Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo, sanaa na uigizaji. Moja kwa moja twende Ukambani. Mwanahabari wetu Enoch Musi ameweza kumhoji bwana mmoja kwa jina Joseph Munyao tu kuhusiana na masuala haya ya sanaa ya uigizaji. Tusikize kwa makini tu alafu tumalizie na mahojiano yetu hapa studio.
Joseph Munyao, na kwa social media najulikana kama Mkenya Mchizi. Mimi ni mwigizaji na pia mwandishi wa filamu na huwa tunafanyia acting yetu hapa Machakos. Kuna mambo mengi tunapitia kama waingizaji. Unajua pia tukiangalia kwa TV wale wasanii wamekuwa pale ni wale wamekuwa hapo since time immemorial. But sisi tunajaribu sana tuone kama vipaji zetu zitaonekana to the outside world. So that's why tumeanzisha pia kuingiza na kampani yetu na group yetu iko, tunaendeleza YouTube na tukijaribu pia zile social media zingine platforms, na tukihope one day tutapata nafasi tukue kwa TV na pia programu zetu zipatikane kwa TV. Pia mambo ingine tunapitia ni kuwa hatupati support unless tujichangie wenyewe. Kupata support imekuwa ngumu sana, ndio tunajichangia wenyewe. Cameras pia zimekuwa hazipatikani na kukomboa kamera pia inakuwa ngumu sana. Kwa hivyo tunachanga, kama mimi na group yangu tumebahatika kununua kamera na tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tuna hope one day tutakuwa pia na program kwa TV.
Hebu tueleze kwa ufupi changamoto zile mnapitia kama wanarika, kama pesa mnachanga aje ndio mupate kurekodi hizo filamu na vitu zingine.
Najua sisi huwa tunafanya kazi kama kazi za sulubu, kazi zile za kawaida ndio tuweze kufinance our acting. Na wasanii wengi na pia vijana wengi hawako kazi. Wengine wanapata pesa kutoka kwa wazazi na wengine tunapata kazi pesa kwa zile kazi kidogo kidogo tunafanya ndizo tunawekeza ndio tupate kukomboa cameras, tupate kuact. Na tunatafuta time once per week ndio tupatane to rehearse.
Hebu tueleze serikali za kaunti ama waheshimiwa wakijua hizi talanta wanaingililia ama wanawasaidia kivipi?
Tumejaribu sana kuongelesha waheshimiwa na kama kawaida like in the county government tunaambiwa hakuna pesa. Ukienda kwa waheshimiwa tunaambiwa tu apply kama Uwezo Fund, na unajua ile ni loan. Na pia hii ukiwekeza pesa za loan pali hauko sure kama hiyo pesa itatoka, inakuwa ni ngumu sana. Ndio manake huwa zinaogopesha, tunashindwa na kuchukua hizo loans, ndio tunang'ang'ana tu tupate pesa yetu, pesa ambayo hatutakuwa tunataka turudishe, ndio tupate kufanya hizo filamu.
Naam, ni Joseph Munyao akizungumza na mwanahabari wetu Enoch Musi. Nafikiri amezungumza mengi tu, lakini pengine nizungumze na wewe Mama Vivian Mando kuhusiana na sanaa katika uigizaji na yale mashirika ambayo yanastahili kusaidia katika kukuza vipaji na kadhalika. Je, yamesaidia? Najua nafasi tulikokuwa awali ni tofauti na sasa.
Yangesaidia, wacha niseme sijapatana na yenye ninaona inasaidia, kwa maana mi nimekuwa nikifanya campaign hata kama ni chini ya maji, haya mambo yaende kwa counties. Kwa mfano gavana wangu, mi naishi Kajiado, niongee na Bwana Lenku aungane na sisi tufanye vile nimeona Mombasa. Nimeona sahii kwa runinga Mombasa wamefanya ile, Bwana Nur amefanya, ameita aje
Wameita something hub nafikiri sikukosea, ya kuweka wasanii na
kama hub ya wasanii. Aha, mahali watu wanaweza kuja hata wafanye kubadilishana mawazo.
kujumuika, kubadilishana mawazo na kadhalika.
Si lazima mje Nairobi, maana kila mtu anatoka mashinani akija Nairobi.
Lakini wakati mmoja serikali ilikuwa imedokeza, nakumbuka kwamba wakati wa mashindano ama tamasha za muziki katika shule na college, wakienda katika Ikulu kila siku wanatolewa ahadi kwamba kila kaunti itakuwa na taasisi. Nafikiri mmekumbuka hotuba ya rais kwamba kila kaunti itakuwa na taasisi ambayo itakuza vipaji, iwe ni vya uigizaji ama katika muziki.
Ya, nakumbuka.
Kwa hivyo hilo halijafanyika.
Mi naona kuna disconnect, kwa maana wale ambao wanafanya ni kazi kwao, ni kazi. Mi niko job, nimeshalipwa naenda zangu, lakini mimi hapa nimejitolea, nasema hata bure nipatieni hawa watoto, wacha tuanze kitu hapa, tununulieni makamera, tununulieni TV, yani tununulieni studio yetu kwa kila county, tukae pale and then tuanze ku exchange county by county, and then nyinyi mtachukua ile ambayo ni maarufu kabisa, mtulete kwa studio kama hii ambayo inaonekana nchi yote. Lakini sasa tukiwa pale sasa, county yangu Kajiado, nang'ang'ana tu. Siku moja nilienda kwa hizo drama festivals na nikasema tuanze kitu jameni, lakini wengi wao ni walimu ambao wako na kazi barum, yani kila siku wako kazini.
Wanasikiza kazini na
Mimi ninaweza jitolea mhanga niseme niko free, Nipatieni nizurure, na hata msinilipe basi, nilipieni transport, nilipieni chakula nile, na angabu nilipie kastima kwa nyumba bas, and then nianze hii kazi. It has to start somewhere.
Naam. Sijui katika nyinyi ambao ni waelekezi kuna ushirikiano wowote? Je, mna muungano ama kila mtu kafanya kazi yake tu? Leo na direct movie fulani, kesho mchezo wa kuigiza, mwenzako pengine akitaka wale waigizaji uliotumia katika kipindi fulani pengine unawanyima, hakuna ushirikiano. Je, kuna masuala kama hayo?
Hiyo ni swali nzuri sana. Hii Kenya yetu vile vitu vifanyika.
Inashangaza.
Yeah.
Yaani wanasema bora uhai.
Unajua mimi ni bas. Unajua mimi ni mwigizaji pia kama wenzangu hapa, alafu mimi ni mwelekezi pia, lakini ile shida tunakumbana nayo haswa ni watu kutoshirikiana kama vile umesema. Kama hutoi hizi statistics, kama umetimiza film, umeshoot film from start to finish, eh? Husaidii wengine upcoming kuonesha hii ndio budget
Njia hii ndio bado
Inaendaje?
tumetumia, hii ndio statistics, exactly, uzipost kwa website.
tumetumia. Kila mtu anaficha siri.
Hii shida ya
Na ng'ambo wanafanya hivyo, ndio maana wamejiendeleza. Leo katoka filamu kubwa tu ambayo pengine tuseme mfano Lupita Nyong'o ameigiza pale, utaambiwa bajeti yake ilikuwa kiasi fulani.
Unaenda IMDb, unaangalia,
Aha.
Unaangalia.
unasoma kila kitu, hakuna cha ku.
Sasa hapa siri ni ya nini? Na bado hatujafika huko.
Sijui nani atatusaidia.
Yeah.
Mimi hata vile tumeitwa hapa sasa, nasema mwenye anatutazama, jamani tusaidieni, roho safi by the way. Na sina manyongo.
Yapo mashirika ya serikali mengine yanaongozwa na tuseme Bwana Ezekiel Mutua, yamekuwa mbioni katika kuhakikisha kwamba sekta hii inaimarika, lakini vile vile kuna wengi wametilia shauku tendakazi wa shirika lile, manake inasemekana linakatiza vipaji vya wengi kwa kuzuia baadhi ya filamu ama vipindi kwenda hewani ambavyo wao wanaona kwamba havina maadili mema.
Unajua, napenda kulinganisha wanaserikali kwa sekta ya kifilamu na sekta zingine za government, eh? Unapata watu wanakuja wanasema ndajenga barabara, hospitali, unashindwa, hiyo ni kazi yako, mbona unasema nika unajisifia nini hiyo?
Si ya kujisifia, si
So the same way in film, kuna hii I think ilikuwa inaitwa Cinema Mashinani. Ilikuwa a grassroots, ilikuwa project ku launch in each county vile alisema. Hiyo ni kazi very basic.
Yeah.
Hiyo ni it's 2019.
Yeah.
Hizo si vitu tunafaa kujisifia. So at the end of the day, kila amesema kuna disconnect kubwa kabla ya wanafilamu na tunasema kama kwa set hiyo kipindi tumefanya, kuna wana kamera, kuna wale extras, kuna wale main actors, kuna
kubwa sana. Naam.
Yeah, yeah.
actresses. Hakuna jukumu la kuwahimiza kisheria kwa sababu pesa ni kidogo ama hakuna zile zinaweza ita nini legislature kuensure waigizaji ama wanafilamu wanakula poa.
Naam. Legislator. Naam. Naam. Bila shaka wanasema safari hii mmeianza, pengine ni hatua kwa hatua, lakini kule mnakotaka kufika mtafika, mradi tu kuna waigizaji na pia sisi watazamaji ambao kwa kweli nafikiri tunapongeza kazi zenu, manake zimeimarika kwa kiwango kikubwa siku hizi, vile serikali ilivyoweka juhudi na masharti kwamba asilimia 40 angalau vipindi vinavyorushwa hewani viwe ni vyetu sisi wenyewe wananchi wa Kenya.
Asante sana.
Nafikiri imekuwa nafasi nzuri tu ambapo wengi wameweza kukuza vipaji. Kwa sekunde kidogo tu.
Nasema tu kuna hadithi nzuri mashinani. Kwa Wamasai kule mimi naishi kuna hadithi nzuri sana ambayo tukiwekewa studio, kwa mfano vile naona Machakos wamefanya, tukiwekwa pale si lazima watu wote wakimbie mjini kuja kujaribu kujaza mji.
Nzuri sana. Lakini huko Masai nilikuwa na bosi wangu mmoja hapa mapema na mwanawe, lakini hatutamtaja jina, amesema tatizo la Wamasai ku act ni ngumu tu, ikifika mahali ya kupigana wanapigana ukweli. Anasema namna hiyo. Kwa hivyo ndio kidogo, lakini jamii ya Wamasai wameweka kanda, hamtaki kuwatumia, maana akija na rungu hapo unajua itatumika tu. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumzia tu sanaa ya uigizaji. Tunasema asante sana kwa ndugu zetu wote hawa ambao ni wasimulizi, waandishi na vile vile waigizaji na pia waelekezi na vile vile uigizaji katika uelekezi. Tunawatakia kila laheri. Bila shaka nafikiri ni nafasi tu ya kuweza kujadili mengi. Pengine kwa kifupi tu nieleze sasa hivi mnajiandaa na vipindi gani? Kwa kifupi tu.
Mwanzo kabisa unaweza kuingia kwenye YouTube, nimefungua channel yangu katika jina Simba Nduria. Kuna zile monologue ambazo na post pale kila Friday, so unaweza nifuata pale kwenye YouTube Simba Nduria.
Na Bwana Isaboke?
Mi kile ambacho ningesema ni badala ya kushinda tukiambia serikali tusaidie, tujisaidie.
Yeah.
Na kisha wale
Kuna mtu anapiga kelele anasema shakuona kwa Varshita.
pale kwa Varshita na Sue na Jolie, muigiza pale.
Naam.
Alafu pia kuna wale private sector.
Tuwahimize wa invest kwa sinema kwa sababu iko na returns
Ehe.
Iko na returns, eh?
pia. Na pia kazi zingine ambazo nafanya unaweza ni follow kwa pale kwa mtandao Nyakundi Isaboke, alafu kisha tuna share.
Naam. Aha. Okay. Kitu gani sasa hivi tutarajie nini kutoka kwako? Aidha tukuone katika filamu hivi karibuni, mchezo wa kuigiza, ama bado kidogo umetulia?
Mnaweza ona kazi yangu kwa Varshita pia. Mi ndo naita wachezaji hapo na bado nimekuwa niki act kidogo hapo pia. Kuna mchezo zingine zinatokea, hiyo itabaki mmenifuata Ngaira 254 kila pahali ndio niwaeleze mingi.
Wa kuandame. Sawa. Sawa sawa. Na Mama Vivian, kwa hivi sasa uko katika mchezo wote unashiriki ama?
Kwa sasa siko, nalima tu, lakini bado nalima nikijaribu kuongea na watu wa kaunti ya Kajiado kuanza kusuluhisha mambo haya.
Kuweza kufululiza masuala. Tunakutakia kila laheri. Na Brian, chochote unachoshughulika nacho sasa?
Asante.
Mwenyewe mimi ni mwigizaji kwa kipindi cha Mother in Law. Alafu kwa upande wa kuelekeza, mimi ni mwelekezaji mpya lakini na focus on commercials na modeling pia.
Mmeanza kwa sasa.
So unaweza angalia YouTube, tunajiita Turn Up in Motion.
Naam. Bila shaka.